Tukalilie taifa letu la Kenya. Kenya, Kenya, afadhali kama Kenya tungejua Bwana, afadhali tungejua tunahitaji toba. Oh my Father, my Savior, nchi uliyoipenda Kenya Bwana, imekutenda dhambi dadi, imekutenda dhambi na Bwana toba. Oh my Father, my Savior. Baba, ninatubu kama kiongozi wa taifa. Baba, ninatubu kama kiongozi, my Father. Ninatubu kwa niaba ya kiongozi Baba. Ninatubu kwa niaba ya taifa langu Jehova. Limekuwa tu kama Sodoma na Gomora Bwana. Mungu ameondoka Kenya. Roho wa Bwana ameondoka katika taifa la Kenya. Tumebakia tuna sarakasi kwenye madhabahu. Tumebakia tuna sarakasi za ibada. Tumepumbazwa na tukatoka Jehova. Iko wapi Kenya? Mama, Kenya itaenda wapi? Kenya inangojea moto Bwana. Kenya inangojea moto iteketezwe mara moja. Afadhali kama mungelijua Kenya. Afadhali kama wachungaji mungelijua. Afadhali kama maaskofu mungelijua. Afadhali kama manabii mungelijua. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya ya kwamba nitaficha siri zingine hata manabii hawatazijua. Kenya, wacheni kusikiza manabii. Bwana amekataa kunena na wao. Kenya, acheni kusikia manabii. Bwana amekataa kunena na wao. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 22, Biblia inasema ya kwamba ako wapi aende atangaze, ako wapi atakayesema uongo kwa Ahabu ili nipate kuhukumu hiyo nchi. Oh, my Father, my Savior. Manabii walitokea 400, wote walikuwa na uongo tu. Manabii 400 wote walikuwa wadanganyifu. Na ndipo Kenya Bwana twahitaji toba. Viongozi ingieni kwa magoti. Magavana ingieni kwa magoti. Serikali nzima ingieni kwa magoti. Kenya iko mwisho. Bwana ameiacha Kenya. Bwana ameiacha Kenya. Bwana ameiacha Kenya. Kwa macho ya mwili tunaangalia, tunaona kama Bwana ako nasi, lakini Bwana ameiacha Kenya. Wakati wa Sodoma na Gomora, wanaume waliruhusiwa kuoana, na hiyo ndio tabia ya Kenya leo. Wanawake walioana, na hiyo ndio tabia ya Kenya. Hata wachungaji, uovu umeenda hadi kwa madhabahu, uovu umeenda hadi kwa madhabahu. Mathayo 24 mstari wa 15 inasema, mtakapoona uovu umeingia kwenye madhabahu, jueni hiyo ndio mwisho wangu, hiyo ndio mwanzo wa uchungu, hiyo ndio kurudi kwangu. Kenya repent, Kenya repent, Kenya repent, Kenya repent. Messiah is coming. Messiah is coming. Toba kwa taifa letu Bwana. Leo ninalibeba taifa langu Baba. Leo ninalibeba taifa langu Jehova. Ninaanguka miguuni mwako Bwana. Ninalibeba taifa langu Jehova. Ni mimi nimeruhusu Baba uasherati kanisani. Ni mimi nimeruhusu ulevi kanisani. Ni mimi nimeruhusu Bwana dhambi itendeke. Ninatubu kwa niaba ya Kenya Bwana. Ni mimi ndiye nabii wa uongo Baba. Manabii wa uongo, repent. Repent. Repent.
Messiah is coming. Tukae kwa utakatifu tu. Dakika ambazo zimebakia, tafuta Mungu mpendwa. Dakika ambazo zimebakia, tafuta Mungu, tafuta Mungu. Oi, my Father, my Savior. Saizi makanisa yanabomolewa tu vile watu wanataka. Unalala ukiamuka unapata kanisa limebomolewa. Uovu umeingia hadi kwenye madhabahu. Uovu umeingia hadi kwenye madhabahu. Baba nisaidie Bwana. Baba nisaidie Bwana. Baba nisaidie Bwana. Hakuna mwingine kama Baba mbinguni. Hakuna mwingine kama mfalme wa wafalme. Hakuna mwingine kama Simba wa kabila la Yuda. Uovu umepanda hadi madhabahuni. Uovu umepanda hadi madhabahuni. Uovu umepanda hadi madhabahuni Kenya. Ai Bwana, ninatubu kwa ajili ya serikali yetu Bwana. Ninatubu kwa ajili ya serikali yetu Baba. Ninatubu Jehova Adonai. Baba, tuliyotenda Baba tusamehe tu Bwana. Tuliyotenda Baba tusamehe tu Bwana. Baba, tuliyotenda tusamehe tu Bwana. Jehova Yahweh. Jehova Yahweh. Jehova Yahweh. Taifa langu na nchi yangu Baba. Baba, madhabahu yako Bwana. Uovu umeingia hadi kwenye madhabahu nani? Dhambi imeingia hadi kwenye madhabahu. Hatuogopi Bwana. Oi Baba, wamenajisi nyumba yako Bwana. Wamenajisi nyumba yako Bwana. Wanatoa kafara za watu na wanapanda kwa madhabahu. Wanatoa kafara za wanyama na wanapanda kwa madhabahu. Madhabahu imekuwa chafu Bwana. Afadhali tuifunge Baba. Afadhali tuifunge Baba. Afadhali tuachane naye. Afadhali tuachane naye. I surrender my love. I surrender. I surrender my love. I surrender. I surrender, Lord. Tusimame kwa miguu yetu tuabudu. I surrender, Lord,
I surrender my life to Jesus.
to you, Jesus.
I surrender all.
Oh, I surrender, Lord, to you, Jesus.
I surrender my life Jesus. I surrender all.
I surrender all I give to you.
I surrender my life, Jesus.
My Lord Jesus,
I surrender all.
I surrender, Lord.
I surrender my life,
My Lord Jesus.
I surrender all. I give to you. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I give to Jesus. I surrender all. I surrender, Lord. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I give to you. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I surrender, Lord. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I surrender, Lord. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I give to you. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I give to you. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I give to you. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I give to you. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I surrender, Lord. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I surrender, Lord. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I give to you. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I give to you. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I surrender, Lord. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I give to you. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I surrender, Lord. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I surrender, Lord. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I give to you. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I give to you. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I surrender, Lord. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I give to you. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I give to you. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I give to you. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I give to you. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I give to you. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I give to you. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I give to you. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I give it to you. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I give it to you. I surrender my life, Jesus. I surrender all. I surrender, Lord. I surrender. I surrender, Lord.
Jesus, I surrender.
I surrender my love to Jesus. I surrender. I surrender my love to Jesus. I surrender. Katika kitabu cha Mathayo 24 tunapoendelea na toba, 24 verse 36, the Bible say, lakini juu ya siku au saa hiyo hakuna mtu ajuae itakuja lini, wala malaika wa mbinguni wala mwana, Baba peke yake ndiye ajuae. 37. Kwa maana kama ilivyo kuwa nyakati za Noa, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Mtu. Maana nyakati hizo kabla ya gharika kuu, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, mpaka Noa alipoingia ndani ya ile safina. Hawakujua kuna nini mpaka ile gharika ilipotokea ikawakuta wote. Ndivyo itakavyokuwa wakati Mwana wa Adamu atakapokuja. Wakati huo watu wawili watakuwa shambani, mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa. Kina mama wawili watakuwa wanasaka nafaka, mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa. 42. Basi kesheni, kwa maana hamjui siku atakayekuja Bwana wenu. Lakini kumbukeni jambo hili, kama mwenye nyumba angejua siku mwizi atakapofika, angekesha wala angeiacha nyumba yake ivunjwe. Kwa hiyo nanyi pia muwe tayari, kwa maana Mwana wa Mtu atakuja saa msiyoitarajia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia kwamba majira yamebadilika sana na sura ya kukuja kwa Kristo imeonekana sana sana kwa taifa la Kenya, na ningependa tu kuambia kwamba tunapoendelea na toba, osha moyo wako, takasa moyo wako, kwa sababu kila kitu ambacho unakiona kwa sasa huenda hakitakuweko tena. Kila mambo ambayo unayofikiria hayatakuwa ya maana tena. Tunaambiwa tukeshe na tukae tayari, kwa sababu Mesia yuaja. Ningependa kukwambia mtu wa Mungu, kwa sababu majira haijulikani, kwa sababu wakati haijulikani, kwa sababu masaa haijulikani, kwa sababu hii ndio nyakati. Ningependa kukusihi mtu wa Bwana, ningependa kukusihi Mkristo, Jesus is the way, the time is over. Serikali yetu ya Kenya imekubali kufanya mambo ambayo yamemkwaza Mungu, na hapo ndipo nasikia kwamba ni wakati wa kanisa tu kuomba. Nimewaambia kanisa la kwanza lilivunjwa pale Kakamega, kanisa la pili lilivunjwa Nakuru, na leo kanisa la tatu ambalo linaitwa Jesus Winner. Huenda ninawaambia kwamba wakati sio mrefu linaweza kuwa linavamiwa sasa hivi, na ninawaambia ni kanisa ambayo imemiliki vyombo. Juzi walinunua gari, vyombo milioni 120. Ninawaambia kwamba hizo zote zinaweza hesabika hasara kuanzia sasa hivi, na ningependa kuambia kwamba tunapoona mambo kama haya, tumesoma saa hizi tu katika kitabu cha Kutoka, wale ambao kwa wamefika kitabu cha Mathayo 24 inasema mtakapoona dhambi imesimama kwa madhabahu, basi jueni mimi ninakuja. Na shetani already amepanda kwenye altar, amepanda kwenye madhabahu, ameruhusu dhambi chafu sana kwenye madhabahu. Ningependa tuendelee na toba, tunaanzia toba na tunaendelea, na Bwana wa mbinguni awasaidie kujitakasa. Ningekwambia kwamba Hii nafasi usikubali. Mimi nimeomba tu ulie vile utakavyoweza. Hata kama utasema nini, wewe sema, don't worry, usijali mwenye anakusikia. Tubu kila dhambi. Nimesema ukisikia mtu akisema ninatubu, mimi ni msherati, is not, sio yeye ndio msherati. Kuna anga ambayo tunajaribu kupambana nayo, kuna anga tunapingana nayo. Ukiona mtu analia ni mlevi, usifikirie ndio mlevi. Kuna familia yao wamefungwa na ulevi, wenda kuna mtu kwa jamii anamulilia. Hatutaki kuacha hata mmoja, kwa sababu majira imebatilika, na wenda wakati wowote Yesu anakuja, kwa sababu ya majira vile yanaonekana. Anasema mwangalieni majira na mtatambua siku ya kurudi kwangu. Mimi ningeomba tu tuendelee kujitakasa na kujisafisha tunapomalizia hilo ombi la toba katika jina la Yesu, kwa sababu ili tusonge pale pengine. Lilianza mapema, ombi la toba imeanza mapema na tumeendelea kulilia Kenya, tumelilia taifa letu la Kenya. Imagine hata mpaka wakati mataifa yalikuwa yanachaguana. Imagine mataifa yakichaguana, mpaka ule alikuwa anaongoza uchaguzi akasema ya kwamba mimi sitaki corruption ya Kenya. Mimi sitaki ati munilipe ili nifanye uchaguzi. Mimi nitafanya vile ninajua. Saa hizi wengi mmesikia vile nani amekufa Chebukati, vile watu wamesherehekea kwa sababu ya corrupt Kenya. Kenya mambo dhambi imepanda hadi imemkuza Mungu, na wakati wote tutamalizika tu. Tulilie Bwana, tutubu. Magonjwa mengine yanaingia, hatujui yanatoka wapi. Ni wakati ambapo majibu inatumaliza. Tulilie Bwana na tumwambie Bwana, kama kuna mahali tu mimi nilikukwaza Bwana, mimi ninatubu. Umwambie tu Bwana katika jina la Yesu. Ukichukua tu nafasi yako enda mbele za Bwana ukatubu, umwambie Bwana, nimekubali, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, kurudia sasa, tawala maisha yangu Baba.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana,
Nimekubali, nimekubali
nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Bwana, tawala maisha yangu. Oh, nimekubali Emmanueli, nimekubali Adonai, nakurudia sasa, tawala maisha yangu Baba.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Nimekubali, nimekubali anatawala dhambi yangu leo.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Mimi Baba ninatubu, mimi naja kwako Baba, taifa nalileta kwako,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Kenya naileta kwako Baba, tumekubali Bwana tawala, mimi nimekubali,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
nimekubali, mimi nakurudia Bwana, tawala maisha. Enda tu mbele za Bwana umwambie Bwana nimekubali, mwambie Bwana nimekubali. Twende tukatubu dhambi ya madhabahu sasa. Sisi ndio tunapanda kwa madhabahu. Sisi tumeruhusu wanasiasa waingie kwa madhabahu, tumeruhusu walevi waingie kwa madhabahu, tumeruhusu usherati uingie kwa madhabahu, tumeruhusu dhambi ingie kwa madhabahu, tumenajisi patakatifu pa Bwana, Tumwambie Bwana tunatubu. Hii madhabahu mwambie Bwana tu, Baba itakase. Mwambie Baba itakase leo. Mwambie Baba, Jesus is the way. Karuka Baba, mwambie Bwana, sisi tumejisalimisha na tumetubu Bwana, tumetubu kwa ajili ya madhabahu yetu, tumetubu kwa ajili ya madhabahu zote ambazo zinakuabudu na ziliguswa na dhambi, ziliguswa, zilinajisika. Mwambie Bwana, tumekubali sisi, tumekubali sisi. Oh! Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, ninangoja mbele zako, ninangoja mbele ya uso wako my Father, ninangoja chini ya uwepo wako Mfalme. Ni kwa sababu hakuna Mungu kama wewe, ni kwa sababu hakuna.